Yo, mambo vipi mdau wa mchezo wa gofu? Karibu kwenye kipindi cha gofu siku hii ya leo. Ni vizuri sana, siku njema inayompendeza Mungu kwa wachezaji wote na wadau wote wa mchezo wa gofu. Leo nilikuwa na habari njema juu ya mashindano ya Waitara Trophy yatakayofanyika tarehe 31 mwezi huu ndani ya mwaka huu hapa hapa katika klabu ya gofu ya Lugalo. Na leo nilipata chance ya kuongea na waliokuwa mabingwa kwenye mashindano makubwa ya CDF Trophy. Nao wameelezea mashindano haya ya Waitara Trophy, namna walivyojipanga na kitu gani kitaenda kutokea siku ya mashindano.
Kwa jina naitwa Private Laurent Felician Sangawe, ni memba wa klabu ya Lugalo Golf Club.
Umejiandaje na mashindano ya Waitara Trophy?
Kwa mashindano yajayo nimejiandaa vizuri, naendelea kufanya mazoezi nikisubiri kwamba mashindano yafike niweze kuingia kwenye mashindano.
Na nini ushauri wako kwa wachezaji wengine?
Ushauri wangu mimi kwa wachezaji wenzangu ni kuwasihi tufanye mazoezi, waje tujumuike katika mazoezi tuweze kujumuika nao pamoja katika mashindano.
Tofauti wa mashindano haya na mashindano mengine ambayo yamepita upo wapi? Ni upi?
Utofauti wa mashindano haya na mashindano yaliyopita upo kwangu mimi kama mimi nilikuwa nachezea handicap 20, kwa sasa nipo handicap 16. Nachezea handicap 16, kwa hivyo nimeshuka, nimepanda kiwango.
Majina naitwa Frankie Venance, ni player wa hapa Lugalo Golf Club na ni mfanyakazi vile vile wa hapa kwenye green. Yes.
Umejiandaje na mashindano ya Waitara Trophy?
Mashindano ya Waitara Trophy tumejiandaa vizuri. Tunapambana na hata leo tumefanya mazoezi leo. Kama vijana wa hapa Lugalo Golf Club tumefanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya CDF Waitara Trophy.
Okay, na kwa upande wako unazungumziaje ushindi wako uliopita na kuelekea kwa Waitara Trophy una
Ushindi uliopita mzuri, mwenyewe nimependa. Safi sana na waendelee kuendelea kufanya hivyo, kutuangalia kwenye upande wa zawadi zetu. Na nina hakika kwamba tutapambana na tutaweza.
Okay.
Ninachowashauri waje wacheze golf, wafanye mazoezi. Nadhani kwamba nafasi za kucheza zipo kibao tu, wasikate tamaa.
Na mtazamaji, natumai mwenye masikio amesikia na mwenye macho amepata kuona namna ambavyo wachezaji wameweza kuelezea mashindano hayo na ushauri uliotolewa hapo, na hisi kila mtu ameusikia na najua mtafanyia kazi. Wachezaji wote mwe tayari, mjiandae na mjipange vilivyo. Haya mashindano si ya kukosa kabisa. Kila mchezaji anatakiwa aonyeshe ushirikiano yake katika kutekeleza mchezo huo. Nikutakie tu wakati mwema. Ulikuwa nami mtangazaji wako Viki kutokea Medani TV.
Golf Tanzania.